Tu kwa bwana, tumeuza tani kadhaa, tumepata kiasi kadhaa, lakini wanaoathirika, kwa mfano huko Lugoba huko leo hii kuna baadhi ya maeneo yamebakia kuwa madimbwi tu, kwa sababu mashimo yamechimbwa, maji ya mvua yamekuja yametuama, mbu wamezaliana, watu wanapata malaria, tunakazana huku kupeleka watu hospitali. Halmashauri yetu inaingia gharama kubwa kutibia watu wake, lakini watu wanaofaidika na kile kinachopatikana katika maeneo hayo ndio hao wenzetu wa Kinondoni na maeneo mengine ya nchi yetu. Kwa hiyo wito wangu mimi na ombi langu lilikuwa kwamba bwana katibu mkuu aondoke na kilio hiki, akielewa kabisa kwamba kilio hiki sio tu cha watu wa Chalinze, bali pia ni mkoa wa Pwani kwa jumla, lakini pia ninaamini kwamba hata mikoa mingine kwa maana ya Morogoro, Dodoma na maeneo mengine, kwamba kuna watu huko wameweka tu production site, lakini offices zilizopo ziko Kinondoni na maeneo mengine ya Dar es Salaam ambayo wanafaidika na huduma hizi. Kwa hiyo tuliwaomba watu wenzetu wa TAMISEMI kupitia katibu mkuu hapa wa Alat awaambie TAMISEMI kwamba tunachohitaji sisi walete formula. Hatukatai kwamba wenzetu nao kwa sababu wanawahost ya watu wapate kidogo, lakini sisi ambao tunaathirika na production ile tupate sana, kwa sababu kwa mfano chumvi leo hii inaolimwa Saadani kule ndio ambayo inalisha Tanzania. Sasa sisi hatupati chochote, hela yote inakwenda Dar es Salaam kwa sababu ofisi iko kule Regent kule Dar es Salaam. Sasa hii jambo sio jambo zuri kwa mustakabali wa maisha yetu sisi na maisha ya Watanzania kwa jumla. Asante.